Mtazamaji wa PMTV, siku nyingine tena katika exclusive interview, na hapa tumeketi na Nazareth Upete. Bwana, mambo vipi?
Alhamdulillah rabbil alamin, alhamdulillah.
Uko vizuri?
Niko vizuri alhamdulillah.
Watu wanasema bwana huyu jamaa Misri, lakini mbona maandiko mengi anawatetea Argentina?
No, nilisimama kwa objectivity. Hata wa Misri wenyewe ukisikiliza ama ukifuatilia sasa hivi wanavyoandika ni tofauti na siku ile. Ilikuwa ni panic results kwa sababu inapotokea moment ya pale pale absolute na nani. Mimi nilipenda kwa sababu Ofa Shubeir baada ya mechi ile wakati anazungumza, yeye alizungumza tofauti sana na Zico.
Lazima joto likiwa
Sasa Mustafa Zico kuna story yake ngumu kidogo na watu wameanza kuifukua sasa hivi. Yeye ni Madridista.
Yule Madrid.
Aha, sijui unanifahamu.
Madrid kipindi hicho anauza viatu huko.
Kwa hiyo ilikuwa lazima panic mara mbili. Kwanza taifa lakini pia against Messi. So that was ndio maana mimi ukiachana na kwamba mimi binafsi ni shabiki wa Messi, lakini ninapotazama mpira mara nyingi napenda kuwa objective. Mimi siwezi kudanganya. Mimi ukiona nimekuzungumzia kitu cha Al Ahly labda kuwatabiria mema au whatever, I can predict all the way, lakini ukiona nimetabiri Al Ahly siwezi kuongozwa na weledi, nitakuwa ni hisia.
Lakini huko kwingine
Yes. Huko kwingine nikwambia kitu wewe chukua tu.
bwana, tukiachana nayo masuala ya kombe la dunia ambayo of course yanakuwa yanaendelea, lakini kwa upande wa Tanzania timu zinaanza kuingia kambini. Of course kwa taarifa nilionayo, Singida wanaingia kambini leo. Wiki moja baadaye Azam FC, Yanga na Simba of course pia nao watakuwa wanaingia kambini. Lakini haya yanaendelea sambamba na dirisha la usajili kwa namna tetesi zinavyoendelea, na ukiangalia timu zetu na dira yake, hasa tukigusia timu kubwa Simba na Yanga ambazo zinawakilishi katika ligi ya mabingwa Afrika. Unaona wapi uelekeo japo kwa hizi tetesi, licha ya kuwa hakuna ambayo ilikuwa confirmed?
Ya, nikidhani kama hasa nikianzia na hizi timu mbili, Simba hawana mahitaji makubwa sana kwenye dirisha hili kama Young Africans. Young Africans wana mahitaji makubwa zaidi kwenye dirisha hili, na ni kwa sababu unafanya comparison tu ya Yanga against Yanga. Sasa huo ndo tofauti. Simba unafanya comparison ya yeye alivyocheza this season na anavyoelekea msimu ujao na ambavyo amekuwa akicheza pia Young Africans. Ndio tofauti huo kwamba ukimtaja Simba, yani kwa mfano nikupe mfano wa kwako labda wewe na Kimonje. Muhsin, unaona kwa mfano Muhsin Kimonje akikaa na wewe, akikaa na Sistinho, si ndio? Sasa ili Sistinho afanye kazi anategemea wewe na yule, si ndio? Lakini kuna wakati ambao huyu peke yake anaweza kaifanya kazi, sijui unanifahamu. Sasa anatega tu hapo afu anakuja anashika mic, sijui unanifahamu.
Anakuja na kaa
Lakini wewe pia unategemea huyu, sio lazima uwe na Sistinho tena, si ndio? Lakini Sistinho anawahitaji nyinyi wote, sijui unanifahamu.
wote ili afanye kazi,
So hata kwenye muktadha wa mpira ipo hivyo. Kuna timu ambayo unahitaji kuicompare yenyewe dhidi ya yenyewe. Kuna timu ambayo unahitaji kuicompare yenyewe dhidi ya yenyewe dhidi ya wengine tena. Alafu kuna timu ambayo yenyewe lazima ucompare tu na wengine, haina comparison yake. Singida, Azam, sijui wale Dodoma, kuna wale, yani the rest of that. Ukiachana na Simba na Yanga, the rest ni kwamba lazima ufanyie comparison na wengine. Sijui unanifahamu. Azam to Azam comparison inaweza kawepo, lakini ni ndogo sana, kwa sababu hakuna picha ya Azam ambayo inaweza ka reflect kwamba hii ndio ilikuwa Azam ya hatari zaidi.
hata ile ambayo ilibeba ubingwa bila kufungwa ya Stuart Hall na Joseph Omog.
Sijui unanifahamu. Sasa hapo umeanza kuingia kwenye context yangu. Yaani hapo ndo unapopata kwamba labda Azamu ile, labda Azamu ile.
Rudi miaka 10 nyuma.
Sijui unanifahamu. Lakini recently huwezi kusema hii Azamu ndio ilikuwa ya moto kweli, ya moto. Watu watakuuliza tu ile achieve nini. Labda utasema haikuwa na bahati, lakini ipi ambayo ilikuwa tishio kweli? Unaweza kusema kwamba Azamu ilikuwa tishio kwenye miaka 10 ya hivi karibuni. Kwa sababu ukisema ilikuwa tishio watu watakuuliza ehe, ilivyoshindwa kuachieve hicho kitu hao wenzao walifanyaje?
Kuna Simba na Yanga, sijui unanifahamu.
Ambao wao walifanikiwa.
So Yanga tu Yanga ni kwa sababu ndani ya miaka 6 ya hivi karibuni ama 5 Yanga amefanikiwa sana kwenye eneo lake, si ndio? Na alikuwa hapati challenge kubwa hivyo kwenye mbio za ubingwa, lakini msimu huu na msimu uliopita kawa challenged mpaka mwisho. Lazima tazame setback ilikuwa wapi. So hii unaanza kufanya comparison ya Yanga tu Yanga. Je, Yanga hii ukicompare na ile ya Gamondi ni sawa? Yanga hii ukicompare na ile ya Nabi ni sawa? Utaona nilikuwa ni tofauti. Na kwa nini zile zilikuwa zina click mapema? Jibu ni jepesi tu, kwa sababu walikuwa wanachukua wachezaji kadhaa ambao ni rahisi kujoin kwa haraka. Mfano, Yannick Bangala, Fiston Mayele, walikuwa na Mukoko Tonombe, si ndio? Tuisila Kisinda, Juma Shaban, walikuwa na Yannick Bangala, si ndio?
Juma Shaban.
Ukitazama wachezaji karibu 7, Tuisila Kisinda, Jezidu Kapel Morocco, Fiston Mayele, si ndio? Ukitazama karibu wachezaji 7 mpaka 8 walikuwa ni Wakongo. Wale Wakongo hata kama hawajacheza wote kwa pamoja, lakini walikuwa wanajuana. Kwa hiyo ni rahisi, sijui unanifahamu.
Licha ya kwamba pia wote walipita kama klabu moja AS Vita.
Ilikuwa ni rahisi tu kusema, yani mtu akimuona Mayele anajua mi Bangala huyu Mayele anajua strength yake ni speed, so anacheza, sijui unanifahamu. Baadaye Yanga walivyotoka kwenye ile transition wa Kongo wakaenda ASEC, wakachukua ASEC, Aziz Ki, Pacome Zouzoua, Attohoula Kouassi Yao. Walivyokuja wale wakaingia moja kwa moja kikosini, sijui unanifahamu. Wakawakuta wengine ambao walisha join, ikawa ni rahisi sana kuwaunganisha wale, kuwa include kwenye system iliyokuwepo, sababu tayari wao walikuwa wanafahamiana, sijui unanifahamu. Kwa hiyo kwenye mazingira ya namna hiyo ni rahisi sana kuweza kuiunganisha timu. Hapa katikati nini kilichotokea? Hawakuwa wamepata sehemu ambayo wanaweza kaenda kachukua cream nzuri.
Kwa pamoja.
Kwa hiyo wakawa wanadonoa mmoja pale, mmoja pale, mpaka waje wazoeane, ni swala la muda mrefu. Lakini pia ikitokea ile system ya mmoja, kila mmoja kule alikotoka ikaje ikakataa akiwa ndani ya Yanga, maana yake timu nzima imecollapse. Kwa hiyo Yanga tu Yanga ndo comparison ambayo wanayo. Alafu Simba wao dhidi yao wana improvement. Ukilinganisha Simba msimu huu na Simba zilizopita hapo katikati, hii ina improvement kubwa sana, kubwa mno.
Kiuchezaji au
Kila kitu, kila kitu.
kila kitu. Ile iliyopita ilifika fainali ya shirikisho na ubingwa ukaamuliwa siku ya mwisho kwa mechi ya mwisho, tofauti na ilivyo ya msimu huu kwa idadi ya pointi.
Na kuelewa kusema kwamba hawajafikia alama, lakini stick kwenye matatizo wakati wanaanza season. Mwalimu ameondoka katikati, sajili nyingi zilikuwa hazijakamilika vile inavyotakikana, kwa sababu ukiangalia Simba improvement yao unakuja kuiona hapa kwenye dirisha dogo. Mpaka tunaenda dirisha dogo Simba walikuwa wamecheza mechi 9 mpaka 10, si ndio? Tunaenda dirisha dogo wana mechi 20. Tangu aingie mwalimu Steve Barker, utanikumbusha kama kuna mechi wamepoteza ya ligi kuu? Jibu ni hapana, si ndio? Maana yake ameingia na nani? Chama, Kibabage, Ismail Toure, Libasse, Kasali, Aniset Ura. Wachezaji 7. Hao wanatosha kabisa kubadilisha timu. Na walioingia wengi walikuwa tayari wana background ya Simba, lakini wamebahatika mwalimu ambaye anaweza kaiunganisha timu haraka. It was obvious kwamba wangeweza pengine kuachieve kitu. Lakini sasa wanapoenda kwenye msimu mpya, kitakachopimwa sasa hivi ni walivyocheza msimu uliopita na huu msimu. Kuna mwelekeano? Ikiwa hakutakuwa na maelekeano, manake graph yao itakuwa imeshuka. Lakini ukisikiliza mwalimu mtazamo wake na ukatazama kila alichokuwa anakifundisha, unaona kuna promising inakuja. Kwa hiyo Simba wanatengeneza daraja lao, lakini wakiangalia Yanga tunapaswa kumshusha pale. Yanga anaangalia mimi nikiboresha hapa napaswa kwenda hapa.
Kwenda mbali zaidi.
Sijui unanifahamu. Kwa hiyo yeye kukaa kuchungulia huku sio sana. Huyu anaangalia hapa alafu anaangalia pale.
Sehemu ambako tukiangalia na baadhi ya makocha waliopita tunaona kama wameanza kuwa na identity inayofanana hivi kwa namna moja au nyingine, ndio maana hata klabu zetu zinavutiwa kwenda kule za kutoka hapa Tanzania. Alikuwa anatajwa winga Maglao kutoka Stellenbosch ambaye kwamba anatajwa kumaliza na Simba.
Mchezaji mzuri sana. Sijui mazingira yetu kama yatamfavor, lakini ni mchezaji mzuri sana. Kuna wakati mchezaji anaweza kawa mzuri sana, lakini akifika kwenye mazingira yetu asiweze kuendana. Na sio tu mazingira yetu, huwa inatokea Eden Hazard, si ndio? Nimetolea mfano ambao kila mtu atanielewa. Ameenda Madrid akiwa mchezaji bora wa Premier League, mchezaji bora wa Chelsea, bendera ya Premier League, yani ulikuwa ukizungumza star wa Premier League, you're talking about Eden Hazard, si ndio? Lakini alipofika Madrid na La Liga haina intensity kama ya Premier League, ila ina watu smart ambao wanatumia sana akili, si ndio?
Kwa hapa kinaikuwa
Sijui unanifahamu. Kwa katoka ligi ngumu ya Ivory Coast ambayo na speed muda mwingi, kaja hapa mambo yamekuwa magumu. Kuna yule Alassane Maodo Kante katoka ligi ya Tunisia, alikuwa anafanya vizuri kabisa. Na ndio maana unakumbuka mwanzoni wakati Yanga anamsajili Musa Balakonte, kila siku mimi nilikuwa namkataa kwa sababu mimi sinafuatilia ile ligi. Nikawa najua kama angekuwepo Aucho anabaki Yanga, wakamsajili na Musa Balakonte, mimi binafsi ningewapa salute, kwa sababu nilikuwa najua kwamba Musa Balakonte Shimoni sio mchezaji mzuri.
ni peke yake.
Ndio maana hata kule Sfaxien alikuwa na round kila eneo ni box to box zaidi. Ndio maana alishine, kwa sababu kila wakati unamuona anagusa anatembea, anagusa anakimbia, anagusa anakimbia. Lakini nani anayebaki hapa nyuma? Mohamed Dhaadin. Akibaki hapa chini, nyewe wengine sogeni juu mcheze. Sijui unanifahamu. Na ndio basic ya Arabic football kwa sehemu kubwa. Unaona hata pale Ahli ameondoka Liu Jiang, sasa hivi watu wanakuna kichwa, itakuwaje itakuwaje? Kwa sababu wakati Aliou Dieng anapenda kutembea eneo kubwa, Marwan Attia anabaki kwenye eneo moja, na akiamua yeye kwenda, Aliou Dieng anabaki chini. Kila mtu pale amepagaa, labda rudi Hamdi Fathi, lakini wengine wanakuambia umri sasa, si ndio? Sijui unanifahamu. Kwa hiyo huwa inatokea wakati fulani wachezaji hawa kutokuenenda na kile ambacho labda mwalimu alikuwa anakifikiria. Lakini kwa winga waliyemzungumza, mchezaji bora nafikiri wa mwezi Aprili kama nakumbuka vizuri kwenye ligi ya South Africa, alikuwa mchezaji bora wa klabu wa msimu uliopita ule juzi. Nafikiri kuna possibility ya yeye kufanya vizuri zaidi.
Kuna Anise Toura, Libasse Gueye, Elie Mpanzu, kuna haja ya kuongeza winga mwingine?
Kama mimi ningekuwa naona ni maoni yangu, kama unampata winga bora kuliko hao, it's okay.
Na wewe unaonaje?
Yaani
Ni winga bora kuliko Anise Toura upande wa kushoto ambako anacheza zaidi pia naye.
kwangu ukiniambia attributes zile za msingi, nitakwambia yes, ana hatari nyingi kuliko za Ura. Lakini ukiniambia experience na kumatch league, Ura kawaka. Amefika kawaka. Na Ura Anise, labda watu wengi wasichokumbuka, wakati Kramo Aubina na waka kule ASEC, Ura alikuwa anatokea upande wa kulia, Kramo kushoto. Walikuwa wanacheza toe to toe na Aziz Ki anacheza nyuma, alafu mbele yao alikuwepo yule nani Karim Konate. Alafu kulikuwa na jamaa mmoja aliondoka kabla ya wale, Omar Diakite. Wote hawa wamecheza pamoja. Attohoula Kouassi Yao kulia, Salifu Kulibali kushoto, Mohamed Zograna kiungo cha chini, nyuma yao yupo Mohamed Kulibali kama beki wa mwisho. Ilikuwa ni timu ambayo ilikuwa imetimia kwa sababu hawa watu kila mmoja alikuwa na talent kubwa na alikuwa na uwezo mkubwa. Kwa hiyo Ura Anise kwangu tangu nimemfahamu ni mchezaji mzuri, lakini ukiniambia na yule nyota wa Stellenbosch, nafikiri kwangu yule anaweza kawa mbele kidogo. Yeah.
Kwa sajili ambazo pia zinaendelea kuhusishwa na klabu ya soka ya Yanga, kwako wewe unaona wako katika njia sahihi? Baadhi ya nyota ambao wanatajwa kwamba huenda pengine akaenda Yanga ni Nasri Kombo, beki ambaye alikuwa anacheza TRA, lakini kuna baadhi ya nyota ambao wamewakosa kama kina Girumigisha ambao walikuwa wametajwa hapo mwanzoni, lakini hivi sasa wameelekea Libya. Kwa upande wa Yanga wao wawili kukaa kwenye ule mstari na sajili wanazohusishwa nazo iko vipi?
Bahati nzuri ama mbaya, mimi sio mfuatiliaji mzuri sana wa tetesi. Yaani tetesi nikifuatilia labda niwe nimepewa na mtu ambaye namwamini sana. So
Lakini kwa maeneo ambayo wanahitaji kuyaboresha,
Labda ukiniambia hivyo ndo naweza nikajibu kiufasaha kwamba Yanga wanahitaji maboresho makubwa. Mimi mpaka sasa hivi ukiniambia Yanga hawahitaji eneo gani kuboresha, nitakwambia ni maeneo mawili tu. Golini sioni kama wana haja ya kufanya chochote, waliokuwepo wanatosha. Lakini eneo la namba 10 pale kwa Allan Okello, naweza kumtumia hata Mudathiri Yahya, bado anaweza kadeliver. Pacome Zouzoua pia kama anapona pia bado anaweza katumika hapo shimoni. Kwa hiyo hilo ni eneo ambalo sioni kama linachanga.
Hawahitaji namba 10.
Sioni kama wanahitaji namba 10 kwa waliokuwepo.
Hata ikimlazimu Azizi kurudi
It's okay, ni nyongeza nzuri kwa sababu itafanya wakati mwingine mmoja anatokea pembeni kati yake na Allan Okello or whatever, lakini ukiniambia yani ule ulazima, basi nitakwambia hilo sio eneo la lazima, kwa sababu pia kuna limit ya wachezaji, si ndio? Lakini kama ukiniambia maeneo yanahitaji watu haswa, striker kirungu wa pale juu, beki kweli ambaye atakuja kuwasaidia hapa kwenye safu ya ulinzi, alafu wana central defender, wanahitaji beki wa pembeni kulia na kushoto kuja kuchallenge na Attohoula Kouassi Yao na huku Zimbwe.
beki, kwa maana beki wa kati.
Kwangu mimi Chadrack Boka, kama ingekuwa ni mimi, it's enough. It's enough. Kama ingekuwa ni mimi, it's enough. Kwa sababu naheshimu sana kila anachokifanya na wala kusema hivi sio disrespect, lakini mchezaji ambaye hawezi kubadilisha mpira wenye eneo la mwisho anaonekana zaidi kwenye speed, kudefend bado 70, alafu kushambulia pia nako 70. Nafikiri unahitaji mtu upate mtu ambaye ni specialized, kwamba kama anaweza kudefend basi akupe 100%. Kama anaweza kuattack basi akupe 100%. Kama anaweza kufanya vyote akupa 80 80, 90 90, sio mbaya. Kwa hiyo kwangu nafikiri wanahitaji maeneo yote. Kiungo mkabaji, hapo ndo kuna shida kabisa. Wanahitaji kweli mtu kweli ambaye defensive ama holding mzuri. Lakini pia eneo la wings, Yanga wamestruggle sana kwa siku za hivi karibuni kwenye maeneo ya wings, and I do think wanahitaji mabadiliko makubwa.
Kwa kusema Yanga wanahitaji striker, Depu unamrank vipi?
Depu anaweza kabaki, sina uhakika sana, lakini Dube tayari kashaondoka. Kwangu mimi Depu na Dube kama ungeweka kwenye mzania mmoja, ningetembea na Dube. Absolutely. Mimi binafsi, mimi mchezaji anayenioffer vitu vingi ndo ningeenda naye, ambaye ni Dube. Dube anashambulia nafasi, anashambulia goli, anafanya kila kitu. Lakini Depu ni more clinical kuliko Dube. Yaani ukihitaji mfungaji tu kwamba wewe simama pale, weka, Depu unamhitaji zaidi. Lakini kwa sasa nafikiri Yanga anamhitaji striker mwingine ambaye anaweza kufanya vitu extra ambavyo Depu hawezi kukupatia.
Simba tumegusia eneo moja tu la winga na mchezaji anayehusishwa naye. Vipi katika maeneo mengine nao ni maeneo gani ambayo wanahitaji kuboresha?
Golini, Simba wanahitaji mabadiliko golini. Nafikiri pia wanahitaji upande wa kulia kuongeza nguvu, mtu wa kwenda kuchallenge haswa Kapombe na Duchu, lakini central defender mmoja kama ingekuwa na washauri, mwenye experience na mwenye uwezo wa kuongoza. Kuna siku na
Rushine na Toure wana matatizo.
sio kila sehemu unayosajili ina matatizo. Kuna wakati mwingine unaongeza tu ubora, lakini pia Simba wanahitaji defensive midfielder mshindani haswa, kwa sababu no disrespect kwa Kagoma, pia mchezaji mzuri sana sana na ni national team player, si ndio? Lakini namuona hana ufanisi mkubwa kwenye kuachia mpira baada ya kuupora. Yani timu inahitaji kupiga pasi ndefu, si ndio? Tunahitaji tutoke huku nyuma tunashambulia kwa spidi kubwa. Basi nafikiri hizo mechi zinakuwa ni riski sana kwake. Lakini pia wanahitaji kiungo wa juu yake mmoja. Naona kama Alassane Kante hajafika kwenye ile level aliyokuwa nayo. So kwangu kama ningekuwa na washauri eneo hilo. Mwisho kirungu pale juu, striker haswa, striker wa mpira, wanahitaji striker kweli.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Bwana, tumalize na Kutupa kitu ambacho hivi sasa kimekuwa kina debate kubwa. Na wengi wakasema bwana, endapo akipatikana Upete naye vile vile anaweza akatusaidia katika hili, kwa sababu moja kati ya sifa zako kubwa ni katika utamshi mzuri wa majina ya watu mbalimbali. Kocha wa Yanga ni sahihi kumuita vile ambavyo wao wanamuita au kuna namna jina lake tunaweza tukaliweka kwenye utamkwaji wetu sisi na bado likaakisi maana na kile kile kinachotamkwa kama wao wanavyotamka?
Kwenye majina tunatumia cha kwanza ni mtu anakotoka, asili yake ndo tunapoanzia. Alafu cha pili kuna majina yanayohama. Kwa mfano Joao kwa Wareno, Juan kwa Wahispaniola, John kwa Waingereza, Yohana Kiswahili, si ndio? Hilo ni jina ambalo linahama. Kwa hiyo linatamkwa Yohana kwa sababu kwa asili ya hapa nchini ni Yohana, sijui unanifahamu? Yaani tangu kale ipo hivyo. Lakini kuna jina ambalo wewe huwezi ukabadilisha sasa hivi. Huwezi ukakuta Juan Mata ukamuita Yohana, sijui unanifahamu?
Yohana Mata.
Yohana Mata huwezi ukamuita hivyo. Huku tuna Mateo, si ndio? Wengine Matthew,
Mwingine Matayo.
Matayo, alafu ukienda Wareno Mateus, si ndio? Mateus. So huwezi ukaenda ukamkuta Kunya ukamuita Matayo.
Matayo Kunya.
Huwezi, si ndio? So jina la mtu linabaki kwenye asili yake ya kwanza, native. Wao wanamsemaje? Ndio maana jina moja unaweza ukakuta linatamkwa sehemu mbili tofauti, kwa sababu kila nchi na asili ya hilo jina. Mfano Bruno Fernandes, si ndio? Portuguese. Lakini ukienda kwa Wahispaniola yule yule wanao akina Fernandes, na wao hawi Fernandes tena wala Fernandes, anakuwa Fernandez, Fernandez, si ndio?
Fernandez.
Na kama nani, na kama anatokea Catalan atakuwa Fernandes, si ndio? Lakini ukienda maeneo mengine, kwa mfano England, wao watatamani kumtamka Fernandes, lakini sasa hauwezi kumtamka hivyo kwa sababu lazima uangalie ametokea wapi. Kama ni Bruno anayetokea Ureno, basi utamwita Fernandes. Kama anatokea Spain utamwita Fernandez. Huwezi ukasema huyu ni Fabian Ruiz kwa sababu tu yupo France. Spain ni Ruiz, si ndio? Kwa hiyo huyu atakuwa Fabian Ruiz. Anaitabaki hivyo, huwezi ukabadilisha chochote. Kwa hata mwalimu wa Yanga huwezi ukasema tunampa tu jina, otherwise yeye aamue tu kukuitikia kwa sababu labda ameona kwamba hawezi basi. Kwa mfano Samata, sisi huko tunasema Mbwana Samatta, kule wazungu hawawezi kumtamka, wanapambana lakini wanashindwa, wanamuita Ali Samatta, si ndio? Ali Samatta ni kwa sababu Ali linatamkika kirahisi kuliko Mbwana. Na siku moja nilikuwa na rafiki yangu moja hivi, akawa ananiuliza huyu ni nani? Kibabage. Hawezi, hawezi, hawezi.
Kutoka kibabage hawezi.
Anasema Kibabage, sijui unanifahamu. Au jina langu mimi. Wachezaji wa Ahli mpaka leo mtu anaweza kulitamka Upete ni wawili sijui watatu. Nadhani anaweza kulitamka ni Nabil Kuka, Mohamed Abdel Minem, japo sasa hivi hayupo Ahli, lakini pia walau Ashraf Ben Sharki anaweza kalitamka vizuri.
Tafsha ndugu yako hawezi.
Hawezi. Hawezi mpaka leo. Naweza aniite Nazir ama aniite Obes. Obes. Yeye ndo anatamka hivyo Obes. Na wengi sasa kule hiyo Upete ndo anaitamka hivyo Obes, Obes. Ama ukikutana na Mwarabu uweze kumwambia aseme people, hawezi. Anasema bibo. Bibo. Sijui unanifahamu. Ehe. So wao P hawawezi kuitamka. Wanaitamka kama B. Ndio maana nakwambia inaweza ikatokea makosa hayo na mtu akakuelewa, lakini in fact hupaswi kuwa proud kwamba eti natamka tu. Unapaswa kutamka mtu kwa asili yake.
Kwa hiyo inabaki utamkwa.
Kwangu yule kocha wa Yanga Manqoba Ng'iti.
Okay. Ma?
Manqoba Ng'iti.
Inabidi umekunywa chai kidogo, ulimi una matemate usije ukaji
Kwa sababu si zile QQ zile ni kama wale watu wa Ethiopia.
QQ. Wahadzabe.
Wahabeshi nao wanatamka hivyo. Manqoba Ng'iti.
Ile Q.
Kwa hiyo ukimpata yule dada anacheza Yanga Princess yule Muethiopia, anaweza kalitamka vizuri zaidi kuliko hata watu wote waliokuwepo pale, kwa sababu nao wana majina mengi ya namna hiyo, wanaongea hivyo.
Bwana, shukrani sana.
Shukran.